Baada ya kuziona dalili hizi chache sana kwenye kipengele hiki cha kwanza cha namna ya ulivyokuwa wajibu kwetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kipengele cha kumtii na kumkubalia yale yote yaliyokuja nayo. Dalili hizi ambazo tumeziona zinatufundisha mambo mengi na kuna maswali mengi ya kujiuliza. Miongoni mwa hayo, hebu tujiulize Waislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo ambaye tunayemzungumzia, sisi Waislamu tumeyafanyia kazi kwa kiwango gani? Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyokuja nayo yana nafasi gani kwetu sisi Waislamu? Kila mtu ajibu kwa vile ambavyo anaishi pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafundisho ya mtume wetu yanayo nafasi yoyote katika maisha yako? Kweli unakanyika na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni katika wasikivu kwenye hilo? Kweli ni mtu mtekelezaji wa mafundisho na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Usinipe jibu mimi, ikague nafsi yako. Mafundisho ya mtume wetu Muhammad yakoje kwenye maisha yako? Umeyapa nafasi gani? Ukijipa majawabu ya uadilifu na ukazungumza kwa imani, utafahamu kwamba Waislamu wengi illa man rahimahumullah hawajayapa nafasi stahiki mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yao. Wallahi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha ya Waislamu wengi ni mambo ya ziada, ni mambo ambayo hayajapewa msingi. Ndio maana hawayajui wao, hawayajui wake zao, watoto wao, na lau wakijifunza ni kiuongo uongo, kiujanja ujanja tu. Elimu za kumjua Mtume zimefanywa ni elimu za ziada baada ya mtu kumaliza mambo yake ya msingi. Sasa amekaa pengine hana kazi, anashangaa shangaa tu, anasema kuliko kuangalia katuni bwana, hebu angalau tusome some kidogo. Ndio utaratibu wake na watoto wake. Ni jambo halina misingi wala halijawekewa mipango. Jambo jingine, mangapi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam toka umekuwa Muislamu kwa kusilimu au kwa kuzaliwa, mangapi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umeyasikia na umeyajua na mpaka leo unasuasua kwenye utekelezaji? Ushajua huu ni wajibu umewajibishwa na Mtume, hili ni katazo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umejua kwa dalili hasa, umesikia mihadhara, umesikia darsa, umesikia kalima, ukajua, lakini mpaka leo unasuasua kwenye utekelezaji wa jambo hilo. Mangapi? Utajibu mwenyewe.